بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa ya tafsiri. Walillahi alhamd, bado tupo katika Suratul Qiyama na tumefika katika darsa lililopita katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Baada ya kueleza baadhi ya alama za Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kuwa mustaqar, mafikio ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Yunabba'u al-insan, atajulishwa mwanadamu, yawma idhin, siku hiyo, siku ya Kiyama, siku ya jaza, siku ya malipo, siku ya hisabu, atajulishwa mwanadamu, atapewa naba, atapewa habari, atajuzwa bima qaddama, kwa kile alichokitanguliza, wa akhar, na kile alichokichelewesha. Atajulishwa mwanadamu. Mwanadamu ni yupi? Wanadamu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, yule mu'min na vile vile kafir, ta'i' na fajir, wote watapewa habari. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, atajulishwa kile alichokitanguliza na kile alichokichelewesha. Alichokitanguliza katika amali njema na vile vile alichokichelewesha katika amali njema, yani zile ambazo kwamba hakuzifanya. Alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya mingi zaidi, alikuwa na nafasi ya kutanguliza yalikuwa mingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakutumia nafasi ile. Kwa hivyo akapoteza wakati wake, ukapita muda, ikawa hana zad yoyote atakayokwenda kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo. Anapokea Ibn Najjar akisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhsaru nnasi safqatan rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi wa lam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhsaru nnasi safqa, yule mtu ambaye kwamba safka yake, biashara yake imehasirika ama imepata hasara zaidi. Rajulun, ni mtu ambaye kwamba akhlaqa yadaihi fi amalihi, ameingiza mikono yake katika amali, katika matumaini, katika matarajio, akawa na ndoto kubwa kubwa katika huu ulimwengu. Mimi niwe namiliki mashamba kadhaa, nimiliki majumba kadhaa, nimiliki magari kadhaa, niwe na watoto idadi kadhaa. Akhlaqa yadaihi fi amalihi. Mtume asema walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, lakini kwa bahati mbaya masiku hayakumsaidia katika kutimiza yale malengo yake na alokuwa anayatarajia.
Taib, nini kilichopatikana baada ya hapo? Fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika huu ulimwengu hana zadi yoyote ambayo kwamba aitaitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajitetee nayo. Lakini vile vile waqadima ala Allahi bighairi hujja, na akaja kwa Mwenyezi Mungu hana hujja. Utasema nini ikiwa ni umri ulipewa, ikiwa ni afia ulipewa, ikiwa ni nafasi ulipewa, kila sababu ulikuwa nayo, una udhuru gani wa kwenda kujitetea? Waqadima ala Allahi bighairi hujja. Kwa hivyo bima qaddama, katika aloyatanguliza katika amali njema, katika mambo mazuri, lakini vile vile wa akhara, yale aliyochelewesha, yani yale ambayo kwamba hakuyafanya, yale ambayo kwamba alikuwa na taksir na mapungufu ndani yake. Lakini vile vile bima qaddama, baadhi ya mufassirina wanasema yale ambayo kwamba ameyatanguliza katika sinu taklif, baada ya kubalighi, pale mwanzo ulipoanza umri wa kukalifishwa, umri wa taklifu, ilipoanza kalamu yake ya hisabu kuandika bima qaddama, alichokifanya mwanzo, wa bima wa ma akhar, na alichokichelewesha, yani kile ambacho kwamba amekifanya akhiru umri, mwisho wa umri wake. Lakini vile vile baadhi ya maulama wakafasiri bima qaddama, katika amali za taa alizozitanguliza akiwa hapa duniani yupo hai, wama akhar, na yale ambayo kwamba amechelewesha, yani yale yale ya taa ambayo kwamba yaliendelea kumtilia hisabu yake akiwa tayari ashaondoka katika huu ulimwengu. Yani kuna watu wanakadimishia nafsi zao katika haya maisha ya dunia, mtu akafanya amali za kheri, amali za taa, lakini vile vile akaandaa mazingira na akafanya mambo ambayo kwamba ni yenye kuendelea, ni sadaqa jaria, ni mambo ambayo kwamba hata baada ya kufariki itakuwa thawabu zinaingia katika hisabu yake, akaunti yake bado inapokea thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ajrihi au min ujurihim shay'a wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an tanqusa min awzarihim shay'a. Man sanna fil islami, atakayeweka katika Uislamu sunnatan hasana, mwenendo mzuri, utakapoanzisha jambo zuri, jambo la kheri, jambo la manfaa, likawa jambo kama lile ni lenye kuendelea mpaka baada ya kufariki kwako, watu wakawa wanapata kunufaika nalo, basi na wewe huko ulipo katika maisha ya barzakh, hisabu yako inaendelea kuingiza thawabu, hisabu yako ya khairati inaendelea kuingiza. Sanna fil islami sunnatan hasana. Hivyo wama akhar, kile ulichokichelewesha, yani maana yake hukukifanya katika maisha yako. Umekifanya, naam, umeweka misingi yake, lakini kikawa ni chenye kuendelea, kuja kwake kumekuja kwa taakhir, kumekuja baada ya kuondoka wewe katika huu ulimwengu. Na hili ni jambo ambalo kwamba limekosekana katika jamii yetu, limekosekana katika jamii mbalimbali. Mtu hafanyi jambo isipokuwa ikiwa matunda yake atapata yeye mwenyewe. Mtu hafanyi jambo la kunufaisha umma ikiwa yeye hana maslahi katika jambo kama hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba ananufaisha zaidi watu. Kila unapokuwa ni mwenye kunufaisha zaidi, kila unapokuwa nafai yako ni mutaaddi, ni yenye kutoka, yani unajinufaisha wewe, sio kwa wewe usijinufaishe, jinufaishe. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akafundisha na wengine. Naam, jinufaishe wewe, lakini wakati huo huo wanufaishe wengine. Jifundishe kisha wafundishe wengine.
Huu ndio mbora wa watu katika mizani na kipimo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hata kama hatonufaika yeye, hatopata maslahi katika lile analoliasisi, maadamu kuna thawabu anazisubiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika kitabu cha al-Imam al-Khatib al-Baghdadi hadithi ya Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Darda kama anavyopokea al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, anasema sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Darda alionekana siku moja pande za Sham akipanda mti. Mti anaupanda katika ardhi, isipokuwa mti wenyewe unachukua muda kutoa matunda, na yeye ni mtu mzima, ashakuwa mzee. Yani kimahisabu ya haraka haraka ni hatopata matunda yule mti, atakufa kabla mti utoe matunda, hatokula katika matunda ya mti alioupanda. Kuna bwana mmoja akamwambia, ya Abu Darda, wapanda mti ambao kwamba matunda yake hutoyapata, hutoyala. Abu Darda, mwanafunzi katika wanafunzi waliotoka katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waliopata tabia ama waliopata tarbia na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sikiza maneno aliyotoa, alisema ma alayya an yakuna li ajruha wa yakula minha ghairi, mimi sijali madamu nitapata ujira wake, hata kama atakayekula ni mwingine. Mimi sijali madamu nitapata ujira wake. Hamu yake ni ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matunda amekula hakula si muhimu. Ma alayya an yakuna li ajruha wa yakula minha ghairi, wale wengine, lakini mimi nipate nini? Nipate thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndio mantiq ya sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika visa vya kimaajabu vilivyopokelewa na maulama wa tarehe, wanasema kuna bwana mmoja mtu mzima ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku hikma. Safari moja alikuwa pia anapanda mti, na kuna mfalme katika wafalme wa Kisra, wafalme wa Furs, anapita katika njia hiyo hiyo, akampata yule mzee anapanda mti. Mti kama ule unajulikana unatoa matunda baada ya miaka mingi sana. Yule mfalme akamwambia, ajaban li amrika ayuha alajuz, na kushangaa yule mzee, araka taghrisu shajaratan la tumbitu illa ba'da 50 ama, na kuona unapanda mti ambao kwamba hautoi matunda isipokuwa baada ya miaka 50. Mbona mambo yako ya kimaajabu mzee wewe, yani hutopata kula matunda yake. Na kushangaa sana. Yule mzee kama tulivyosema alikuwa ni katika wazee ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku hikma, wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma na Mwenyezi Mungu amepewa khairi nyingi. Yule mzee akamjibu mfalme akamwambia maneno mazito, maneno ambayo kwamba tutatakikana mimi na wewe kama waumini tuyachukue, tuyaweke mbele ya macho yetu, yaandikwe kwa wino wa dhahabu na yafanywe kazi katika maisha. Yule mzee alimwambia mfalme, gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana. Sema gharasa man kana qablana, walipanda mbegu wale waliokuwa kabla yetu, yani wazee waliokuwa kabla yetu walipanda, faakalna, ndo sisi tukaja tukala. Hii miti ambayo kwamba tunaiona inatoa matunda hatukuipanda mimi na wewe, ilipandwa na mababu huko nyuma. Kwa hivyo walipanda waliokuwa kabla yetu, sisi tukaja tukala. Amwambia wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, na sisi twapanda ili watakaokuja baadaye wale. Si muhimu tule sisi, kama tulivyokula vya waliovipanda waliokuwa kabla, na sisi tupanda wale watakaokuja baada. Angalia mantika, angalia ufahamu. Mtu hafikiri tumbo lake wala maslahi yake wala matunda atayapata yeye, la. Gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana. Yule mfalme akapendezwa na maneno ya hikma aliyotoa mzee kama huyu, akamwambia ahsant, Ahsant. Na ilikuwa ada ya yule mfalme, anapomwambia mtu ahsant, anapewa dirham 1000. Kwa hivyo maaskari wa mfalme wakachukua dirham 1000 wakampatia yule mzee. Mzee akamgeukia tena mfalme akamwambia, ajaban li amrika ayuha almalik. Walikuwa unashangaa mimi, sasa mimi nakushangaa wewe. Nakushangaa ewe mfalme, kunani? Asema istabta'ta thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda. Wa hakad athmarat alfan min ad-darahimi, huoni kama umetoa matunda dirham 1000? Kama si huu mti singezipata hizi dirham 1000, matunda si haya yametoka. Mfalme akafurahi tena maneno ya hikma, akamwambia ahsant. Dirham zingine 1000 zikatoka, zikawa ni 2000. Mzee naye akamrudia tena akamwambia, ajaban li amrika ayuha almalik, mimi naendelea kukushangaa mfalme. Istabta'ta thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda. Wa hakad athmarat fil hali marratayn, huoni kama umetoa matunda mara mbili kwa wakati mmoja? Kawaida mti hupita msimu ndio utoe tena matunda. Huu wangu hukusubiri msimu, umetoa matunda mara mbili kwa pamoja wakati mmoja. Mfalme akafurahishwa tena akasema ahsant. Lakini aliposema ahsant mara ya tatu hakukaa kimya, aliwageukia wale waliokuwa naye akawaambia, imdhu bina falau makathna indahu lam yakfihi ma fi khazainina, jamani, hebu tuondokeni hapa, maana tukibakia hazitamtosha zilizoko katika hazina zetu. Ataendelea kusema maneno ya hikma, sisi tutaendelea kusema ahsant, ataendelea kupewa 1000, atamaliza pesa zote. Twendeni jamani. Shahide tunapopataka gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana. Unapofanya jambo la kheri daima fanya ukisubiri ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka aya ya Mwenyezi Mungu mbele ya macho yako, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi ujira wa yule aliyefanya amali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo bima qaddam, kwa kile alichokitanguliza, yani katika maisha yake hapa akiwa yuko hai duniani, wa ma akhar, na kile ambacho kwamba wa akhar, na kile ambacho kwamba amekichelewesha, yani kile ambacho kwamba kimeendelea kufanyika akiwa yeye tayari ashaondoka katika huu ulimwengu, lakini alikuwa na mkono ndani yake, aliasisi, alifanya jambo kama lile likawa linaendelea kumwingizia thawabu katika hisabu yake. Lakini vile vile katika mufassirina wamefasiri bima qaddama wa akhar, ametanguliza ama kwa kile alichokitanguliza, wanasema katika mali, katika kutoa kile ambacho kwamba ametanguliza katika nini, katika kukitoa, na kile ambacho kwamba amechelewa hakukitoa, kwa sababu mali ni sampuli mbili. Kuna yale mali ambayo kwamba umeyatumia ukiwa hai, na kuna mali unaachia warithi baada ya wewe kufariki. Na khairu malika ma anfaqta, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, mali yalokuwa bora, mali yako yalokuwa bora, ma anfaqta, yale uliyoyatoa. Wa sharru malika ma khallafta, na mali yako maovu ni yale uliyoyaacha. Mali yaliyokuwa bora ni yale uliyotoa, kwa sababu umetoa wewe, unatarajia thawabu zako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuacha usikumbukwe kwa chochote, hata kisima usichimbiwe. Sikwambii usiache, kuachia ni sawa. Tumesema katika khutba ya Juma jana, Mtume amwambia Saidina Saad, la antadhara warathataka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuacha warithi wako wakiwa ni aghnia, ni wenye kujitosheleza, ni bora kuliko kuacha ni wahitaji wanazunguka watu wakiomba. Waachie, watakikana uachie, lakini kile unachoachia hujui kitakwenda vipi. Utakumbukwa kwanza wewe mwenyewe, utajengewa angalau msikiti, utachimbiwa angalau kisima, iwe ni sadaka jaria inakuingizia thawabu. Je, litapatikana hilo? Mmoja katika mabwana kisa ambacho kwamba ni hakikia, true story, imetokea pande za Saudia.
Bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa ni bilionea, tajiri mkubwa sana, hakubahatika kupata watoto wala hakuwa na ndugu, alikuwa peke yake, wala hakuwa na wazazi akifariki. Kwa hivyo waliokuwa karibu ni arham, jamaa jamaa, huko sijui kina bin ami nani huko, na wao ndo warithi, madamu hakuna mtoto, hakuna mke, hakuna yoyote wa karibu. Zilipoletwa zile mali zikagawanyizwa, alipata sijui milioni 500, alipata milioni ngapi riali, si Kenya money, pesa nyingi tu. Yule kadhi alipokuwa anagawanya alimwambia, naomba kama mtahusisha milioni 1 riali tumjenge msikiti, iwe sadaka jaria yake. Yule bwana anamwambia kadhi, ikiwa hakujifanyia akiwa hai wala hatutoi sisi. Ikiwa mwenyewe hakujifanyia hatutoi, haki yetu na tuna uhuru tufanye tusifanye. Wallahi mabilioni itapungua nini ukitoa milioni 1? Kwa hivyo bima qaddama wa akhar, kila ulichokitanguliza ni mali yako mwenyewe ambayo kwamba umetumia katika huu ulimwengu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, safari moja kumechinjwa mbuzi katika nyumba yake, akirudi anamuuliza Saida Aisha, kumebakia nini? Akamwambia ameenda wote isipokuwa katif, kumebakia mkono tu, kwa sababu alikuwa anajua Mtume anapenda nyama ya mkono, kana yuajibuhu alkatif, kama ilivyokuja katika Shamail. Amwambia Rasulullah, kumebakia mkono. Saida Aisha amwambia la, mkono ndo umeenda, kumebakia yule ulomtoa, yule ndo alobaki, kwa sababu ameingia katika mizani, katika thawabu, yule ndo aliyobaki, huu mkono ndo haujabaki. Kwa hivyo bima qaddama wa akhar, watajuzwa mwanadamu, awe ni mu'min awe ni kafir, awe ni mwema awe ni mwovu, awe ni mwovu, atajuzwa aliyotanguliza, lakini na vile vile aliyo yachelewesha. Baada ya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia kaida msingi katika misingi mikubwa ya nafsi. Lakini kabla kutaja kaida kama hii, pengine mtu atauliza wakati gani huyu mwanadamu atajuzwa aliyotanguliza na aliyochelewesha? Baadhi ya maulama wanasema wakati anakata roho, wakati anafariki, na baadhi wakasema ni siku ya Kiyama ndio atajuzwa. Na hii kauli ya pili ndio ina nguvu zaidi, kwa kujuzwa ni siku ya Kiyama. Kwa nini? La yahmilunna athqalan ma'a athqalihim, imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, wa min awzari alladhina yudhillunahum, yani kuna watu ambao kwamba watabeba madhambi yao na madhambi ya waliowapoteza. Kwa hivyo wale waliowapoteza, uovu ulioufanya unaendelea baada ya wewe kufariki. Kwa hivyo maadamu hauishi kwa wewe kukata roho, unakusanywa wote, utapewa siku ya Kiyama. Kwa hivyo kauli yenye nguvu ni kuwa hii habari ambayo kwamba atajuzwa mwanadamu ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale watakaojuzwa yalikuwa mazuri yenye kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaingia katika msingi mkubwa katika misingi ya nafsi iliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Msingi wenyewe, bali al-insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake basira. Nakuja kwa maana ya shahid, ni mwenye kushuhudia, na anaijua vizuri, ni shahidi wa nafsi yake, anaitambua vizuri sana. Bali al-insanu ala nafsihi basira, hakuna anayekujua isipokuwa vitu viwili ama wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yakhfa alayhi khafiya, lakini wa pili ni nafsi yako wewe mwenyewe. Hakuna katika huu ulimwengu, katika viumbe, atakayekujua zaidi ya nafsi yako. Kwa hivyo usighurike na sifa za wenye kusifu, wala usiudhike na matusi ya wenye kutusi. Wewe waijua nafsi yako vizuri, Na wewe unaamiliana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Inaweza kuwadhihirikia watu kuwa wewe ni mcha Mungu, picha iliyoko nje kwa wewe ni taqi, picha iliyoko nje kwa wewe ni mtu ambaye kwamba ni innocent, kuwa wewe hakuna walii kama wewe. Na pengine Mwenyezi Mungu akasakhirisha ndimi zao zikakusifu, kasikia bana, mashallah fulani mchaji Mungu, wara, zahid, mashallah, khamsa salawat, sifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu akasakhirisha ndimi za waja zikusifu, lakini wewe unaijua nafsi yako. Wanaweza kukutanguliza na wanaweza kukwambia tuombe Mungu, wakitarajia wema kwako, bali na mwingine akakuletea na maji yake akakwambia nisomee Sheikh ruqya, nasikia vibaya. Yote haya ni kutokamana na hukumu ya dhahir, ile picha nje unaiona kwako kuwa ni mtu mwema. Lakini swali linakuja, je, ndio picha iliyoko ndani? Ndivyo unavyojijua wewe? Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hivyo usijidanganye pindi itakapokuwa watu wanakusifu kwa sifa ambazo kwamba huna, na wewe ukaisadiki nafsi yako ukasema hawa ndo wanajua haki za watu, hawa ndo wanatambua mawalii bana, hawa ndio wanaojua daraja zetu. Sijidanganye, waijua vizuri sana nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari anasema katika hikam zake, la tatruk yaqina ma indaka bidhanni ma inda nnas, usiwache yaqini iliyoko kwako kwa dhana iliyoko kwa watu. Wewe unajua kwa yaqini nafsi yako ina moja, mbili, tatu. Watu wanakudhania wema, watu wanakudhania mazuri kwa picha wanayoiona nje, lakini wewe una yaqini kwa yale unayoyajua ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo usiwache yaqini ya nafsi yako ukashika nini? Dhana za watu. Ile ni dhana, wewe una yaqini. Kwa hivyo itakapotokea Mwenyezi Mungu akasakhirisha ndimi zao zikawa zinakutaja kwa wema, unachotakikana kufanya ni kile alichokifanya Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, khalifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliposifiwa na astahiki kila sifa njema radhiyallahu anhu, walipomsifu baadhi ya watu akasema, Allahumma anta a'lamu bi min nafsi, ya Rabbi, wewe unanijua mimi kuliko nafsi yangu inavyojijua. Wa ana a'lamu bi nafsi minhum, ya Rabbi, na mimi naijua nafsi yangu kuliko wao. Wao wamenisifu kutokamana na stara uloniekea ya Rabbi, kutokamana na stara ambayo kwamba umenikirimu nayo, hawakuona mabaya yaliyoko kwangu, wameona mazuri. Lakini ya Rabbi, wewe unanijua zaidi na mimi naijua nafsi yangu zaidi. Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, ya Rabbi, usinichukulie kwa yale wanaoyasema. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, na unijalie niwe bora kuliko vile wanavyonidhania. Wanidhania wema, ya Rabbi, nijalie niwe bora kuliko vile wanavyonidhania. Kwa hivyo pindi itakapokuja mtu akakusifu na unajua sifa ile hustahiki, sema kama hivyo alivyosema Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu, Allahumma ighfir li ma la ya'lamun, ya Rabbi nisamehe wasoyajua. Kuna mingi nayafanya nikiwa niko kando, kuna mingi nayafanya nikiwa nimejificha, kuna mingi ya Rabbi nakukosea nikiwa siko mbele ya macho yao, hawayaoni yale wanaoyaona wao ni yale mazuri. Kwa ya Rabbi, Allahumma ighfir li ma la ya'lamun, ya Rabbi nisamehe wasiyojua.
Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinichukulie ya Rabbi kwa yale wanaoyasema. Wanasema mazuri, wananisifu kwa dhanna zao njema, lakini mimi naijua nafsi yangu sistahiki. Wala tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun, au waj'alni khairan mimma yadhunnun, ya Rabbi unijalie niwe bora kuliko vile wanavyonidhania. Kwa hivyo bali linsanu ala nafsihi basir, sote na huyu mzungumzaji aliyoko mbele yenu wa kwanza wao. Lau si stara ya Mwenyezi Mungu, msingekata mmoja kunisikiliza. Lau si stara ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ametupa mimi na wewe, pengine hata kusalimiwa njiani tusingesalimiwa, bali pengine tungepurwa na mawe, tungepurwa kwa mawe, lakini kutokamana na stara, neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atudumishie stara sote. Hivyo bali linsanu ala nafsihi basira, amekuja kukusifu mwenye kukusifu, khairu wa baraka. Amekuja kukuponda mwenye kukuponda, khairu wa baraka. Usiathirike ukasema huyu amenisifu basi nitambusu kichwa ama nimbebe juu ya kichwa, na yule alioniponda kufa kutozikana, ananikosea heshima. Hata nikasikia habari amefariki siende kumzika. Sivyo ndivyo tulivyo wengi wetu. Sheikh Maruf Bajamal, katika maulama wakubwa wa Yaman, alikuwa akisema lau atakuja mtu akanibusu kichwa, ama afwan, lau atakuja mtu akanibusu mguu na mwingine akanipiga kichwa, asema wote wawili watakuwa sawa kwangu. Lau atakuja mtu akafanyaje, akanibusu mguu na mwingine akaja akanipiga kichwa, wote wawili watakuwa sawa kwangu. Mizani hiyo tuweza kuwa nayo mimi na wewe. Ama atakayekubusu utambeba juu ya kichwa chako, na atakayekupiga na wewe utamrushia ngumi. Angalia waja wema. Yule anayekuja akakubusu kwa mfano kichwa, ni mkono, kwa heshima, kwa mapenzi, kutokamana pengine na ilmu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe, unaichukulia vipi kule kubusiwa na yeye? Pale anapokuja akakubusu, wewe unakuwa na maukifu gani? Je, unachukulia kuwa tustahiki kubusiwa na pengine ndio kapeana na mkono hasa? Baadhi ya maulama walikuwa wakisema idha muddatil yadu litaqbili walam yuraa fiha aljalil falqat'u fi haqqiha qalil, ikiwa mkono utanyoshwa kubusiwa na hakuchungwa Mungu katika hilo, basi kwa uchache ukatwe, haufai atakuwepo mkono kama huu. Ni mzazi, mtoto wako amekuja kukubusu kama heshima ya uzazi, khairu baraka. Ni mwanachuoni amekuja mtu amekubusu kichwa kama mahaba ya mwanachuoni na kuheshimu elimu, lakini kwa ukapenda sasa kubusiwa. Maana kupenda kubusiwa ni nini? Ni kwa kama hukubusiwa waudhika sasa. Hatambui watu wa elimu, hawana heshima kabisa. Falqat'u fi haqqiha qalil. Kwa hivyo atakayekuja akakusifu ama akakuponda, wote sawa, kwa sababu wewe waamiliana na nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa sifa za kweli, utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisuluhishe nafsi yako na uwe katika njia sawa siku zote. Ikiwa sifa za urongo, utamwambia Mwenyezi Mungu msamehe ya Rabbi kwa yale alionzulia, lakini wewe wajua usawa ulivyo. Bali linsanu ala nafsihi basira. Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, katika maulama wakubwa, safari moja akiwa anapita njiani, kwa bahati mbaya akamwagiwa jivu. Watu wamepika nyumbani, kuni zile makaa zimekuwa jivu, ramad, wamerusha kutoka juu bila kuangalia nani yopita, zikamwangukia Habib Umar bin Abdurrahman. Katika waliokuwa karibu na yeye akaudhika, akamwambia wacha niwapandie huko kwenye nyumba, niwasomee, niwateteshe, hawana adabu.
Mambo gani hawa wanayafanya? Bali linsanu ala nafsihi basira. Mwangalie alivyoifasiri Alhabib Umar bin Abdurrahman, alimwambia la, usiende, usipande kwenda kuwatetesha. Kwa nini? Amwambia mimi nastahiki hili, mimi nastahiki hili. Iko siku mimi na wewe tushakaa tukasema baya fulani lililotupata ni kwa sababu kuna kosa tumemkosea Mwenyezi Mungu, tustahiki, Mwenyezi Mungu anatunyosha. Habib Umar bin Abdurrahman alitoa maneno mazito akasema, man istahaqqa an-nar fasuliha ala ar-ramad famin haqqihi yarda, yule anayestahiki moto kuchomwa, lakini Mwenyezi Mungu akamkhafifishia akamtumia jivu badala ya moto, atakikana aridhie. Ilikuwa yeye afaa kuchomwa, lakini angalia mwana chuoni mkubwa mchaji Mungu, lakini angalia, bali insanu ala nafsihi basira, asema mimi nilikuwa nastahiki kuchomwa kwa madhambi nilokuwa nayo, kwa upungufu nilokuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake hakunitumia moto. Ilikuwa yaweza kwa mfano yakawa yametupwa makaa ya moto yakaniangukia, lakini Mwenyezi Mungu hakunitumia moto, amenitumia ramad, amenitumia jivu. Natakikana nishukuru na niridhike kwa Mwenyezi Mungu amenihafifishia. Hii nadhara, huu mtazamo tunao sisi leo. Mtoto wako akifeli shuleni unasema majirani maasidi, kwa sababu wanamuona mtoto wangu huwa anapasi. Kazi yako ikiharibika unasema jicho. Yani kila jambo lako likitokea likienda vibaya ni jicho, ni hasadi, ni aini. Iko siku umeituhumu nafsi yako ukasema hili jambo langu halikunyoka, halikwenda vizuri, yaonesha kuna mapungufu mimi nafanya. Mmoja katika salaf alikuwa akisema lau mnyama wangu atanisumbua tu. Mara nyingine mnyama husumbua, hataki umpande. Asema lau mnyama wangu atanisumbua, ningekaa nikajifanyia hisabu wapi nimemkosea Mwenyezi Mungu mpaka mnyama nisumbua. Kusumbuliwa na mnyama tu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hivyo mara nyingine inakuwa ni mapungufu yako yaliyoko kwako wewe, usiende ukatuhumu wengine. Katika baadhi ya ghazawat maswahaba wamekwenda wanapata shida, hawapati ushindi. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar, kama sijakosea, radhiallahu anhu, kila wakipambana hawapati ushindi na kwa uzito kupata fathi. Sayyidina Umar akamwambia, hebu jiangalieni, pengine kuna sunna nyinyi mumeiacha. Wakiangalia ni sunna ya siwak. Sunna ya siwak walikuwa hawakuitilia maanani, wakapanda mbio kwenye miti, wakakatakata miti. Maadui walipoona wakasema, twendeni jamani, hawa wanachonga meno yao waje watutafune. Sunna tu ikawakimbiza bila vitu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hivyo yasikughuri ama zisikughuri sifa za wenye kukusifu, wala zisikuvunje moyo shutuma za wenye kukushutumu. Wewe unaijua nafsi yako vizuri, wewe unaamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Anasema al-Imam Ibn Ata'illah, man madahaka fa innama madaha mawahib Allahi fika falfadlu liman manahak la liman madahak. Yule atakayekusifu amesifu vipawa ata za Mwenyezi Mungu kwako, vile alivyokupa Mungu. Kwa hivyo falfadlu liman manahak, fadhla ni ya yule aliyekupa ambaye kwamba ni Allah, la liman madahak. Fadhla si yeye anayekusifu, fadhla ni aliyekupa ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wangapi ambao kwamba wanafanya ya kufanya kisha baadaye wana ekti kana kwamba si wao, wanamdanganya nani? Na wanajua ndani ya nafsi zao kuwa ni wao. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ndugu zake walipomchukua wakamtupa katika kisima, walirudi kwa baba yao wakamwambia nini? Mwenyezi Mungu amesajili katika Al-Qur'an Al-Karim, waja'u abahum ishaan, Chini ya neno isha anaweka mistari 15. Jiulize, kwa nini isha? Mbona hawakuja kabla jua kuzama? Mbona kuja kwao kumekuwa ni isha, ni usiku baada ya kiza kuingia? Kwa sababu wanajua ni warongo, wameficha ukweli. Anaambia qalu ya abana dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Tukwenda kufanya mashindano, tukamwacha Yusuf katika mataa zetu, tuangalie vitu vyetu kwa vile ni mdogo yeye. Faakalahu dhib, akaja mbwa mwitu akamla. Aha, ameliwa na mbwa mwitu ambao mmemtupa kisimani. Lakini ili usibainike ule urongo wao katika nyuso zao, fajau abahum ishaan, wakaja ishaa, wakaja usiku, kiza kishaingia. Sawa, kuja si usiku, umedanganya, lakini ndani ya nafsi yako dhamiri yako imetulia, wajua kuwa wewe ni mkosa, unajua kuwa wewe umemdhulumu ndugu yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Sayyidina Yusuf huyo huyo aliposumbuliwa na Imraatul Aziz, mke wa mfalme Azizu Misra, anamtaka kimapenzi, amemwona kijana mzuri anapendeza, akavutiwa naye. Kisha baadaye akaja akamzulia, akageuza kadhia kuwa ni Sayyidina Yusuf ndo anamfukuza na yeye na anamtaka yeye. Sawa, umeigeuza wewe, umejitetea mbele ya mume wako, imepelekea mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu kutiwa sijini, kutiwa jela, lakini dhamiri yako ilitulia? Ama umeishi siku zote Mraatul Azizi ukijua wewe ndio mkosa na wewe ndio ulikuwa unamtaka. Yameenda yameenda, wanawake wanamsumbua. Mraatul Azizi turawidu fataha an nafsi. Mwangalieni jamani, mke wa mfalme ankuwa sasa mtaka kijana wake, kad shaghafaha hubba. Na kama kawaida vitimbi vya wanawake, Mraatul Aziz aliwakusanya wote, kisha akamwambia Sayyidina Yusuf apite. Akipita watu walijikata mikono. Alipopita Sayyidina Yusuf, kutokana na uzuri wake, utiya shatra alhusni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikutana na Sayyidina Yusuf katika safari ya Isra na Mi'raj, asema amepewa nusu ya uzuri. Akipita tu Sayyidina, faqatta'na aydiyahunna, wakajikata mikono. Sasa fakulna hasha lillah ma hadha bashar, huyu si mwanadamu, in hadha illa malakun karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka kubainisha ule ukweli ambao kwamba yule mwanamke ama mke wa Azizi ameuficha siku zote. Akamwambia alana hashasa alhaq ana rawadtuhu an nafsi, sasa ukweli umebainika, mimi ndo nilimtaka, si yeye. Kwa hivyo ameishi siku zote zile, dhamiri yake ya muuma ndani, anajua picha aliyoitoa nje ni nyingine. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, hata kama atateremsha sitara maadhir. Katika maana waliotaja baadhi ya mufassirina, ya kwanza ni jamaa ya mi'dhar. Mi'dhar wanasema maulama ni kuwa ni neno ambalo kwamba linatumika pande za Yaman kwa maana ya sutur, stara. Kwa hivyo hata kama atateremsha stara zake, yani pazia zake, yani hata kama atajificha watu wasione yale makosa yake, lakini yeye anayajua makosa yake. Ni wengine tu watakuwa hawayaoni, lakini yeye anayajua. Kwa hivyo maana ya kwanza maadhira ni sitara ama pazia. Maana ya pili, walau alqa maadhira, hata kama atatoa udhuru. Anaweza kufanya mtu jambo la makosa na akajitetea akasema si makosa. Na ndio maana Mtume swalla salama akisema anaweza kuja mtu kwangu kutokamana na uhodari wake wa kujieleza, nikamhukumia yeye yuko kwenye usawa, na kumbe haki ni ya mwenzake. Asema ajue amechukua moto kwangu. Kwa hivyo anaweza kuja mtu akakupambia haki ama batil kwa picha ya haki. Anaweza kuja mtu amefanya kosa, lakini Akaleta picha kuwa hajafanya. Anaweza kuja mtu akawa ametumia sutur, ametumia pazia ya kuficha kosa lake, ama ametoa udhuru katika yale makosa ambayo kwamba ametoa, ametafuta adhar katika makosa yale aliyofanya, pamoja na kutoa adhari kwake, pamoja na pazia alizoziweka, bali linsanu ala nafsihi basira. Tutokeni leo na darsa kubwa hili, moja katika misingi katika kawaid za nafsi kwenye Qur'ani, katika misingi ya nafsi katika Qur'ani ni kuwa mwanadamu anaijua vizuri nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Tunaangalia basira imekuja kwa taa marbuta mwisho. Basira hii taa wanaita ni taa ya ziyadatul mubalagha. Katika lugha ya Kiarabu mara nyingine huja hii taa kujulisha mubalagha katika ile sifa. Kama ukisema allama, sio kwa ni mwanachuoni wa kike, ni mwanachuoni sana, ni alim kupita kiasi. Alim ni msomi, lakini allama msomi zaidi, mubalagha hiyo. Unaona? Fahama, wailul likulli humaza lumaza. Ingekuwa humaza ni taanithi, basi Mwenyezi Mungu angesema nini baada yake? Asingesema alladhi, ingekuja allati. Lakini ilipokuja alladhi ni kuonesha ni tadhkiri. Kwa hivyo humaza ya mubalagha, lumaza. Sasa basiri yenyewe inajulisha nini? Mubalagha. Ni mwenye kuitambua sana nafsi yake. Basira yani ni mwenye kuitambua zaidi ya sana ile nafsi yake. Kwa hivyo hakuna anayejua nafsi yake ama nafsi yako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliyeumba hiyo nafsi. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kwa hivyo yeye kwa sababu ameumba anajua vizuri, na wewe mwenyewe vile vile unaijua vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.